Karibu kwenye Trend za 257 Burundi, zikiletwa kwako na Mr. Celeb.
Alikiba anatarajia kutumbuiza nchini Burundi mnamo tarehe 25 Julai mwaka huu, ikiwa ni baada tu ya miezi kadhaa iliyopita. Alikiba alikuwa nchini Burundi kwa ajili ya tamasha ambalo lililofanyika tarehe 25 Disemba mwaka wa 2020, ambalo lilifanyika maeneo ya Arena, ambalo lilikuwa ni VIP na VVIP party. Baada ya hapo kulikuwa na nyingine ambayo ilitakiwa kufanyika tarehe 26 ambayo ilikuwa ni Saturday, ambayo ilikuwa ni regular concert ambayo ingekuwa na kiingilio cha pesa 10,000 maeneo ya Efi Nyakabiga. Sasa hii ya tarehe 26 haikuweza kufanyika kutokana na vile kulikuwa na tatizo la mvua kali na show hiyo kupelekea kutofanyika ya hapo Efi Nyakabiga. Sasa anarejea kwa mara nyingine tena tarehe 25 Julai mwaka huu maeneo ya Miami Beach, ambapo atakuwa akitumbuiza na mastaa mbalimbali kutoka nchini Burundi ambao ni kama Big Fizzo, Lolilo, Double J na wanamuziki mbalimbali na ma DJs mbalimbali kutoka nchini Burundi. Ambaye amemleta ni yule yule ambaye ni DJ Chi kutoka kwenye uongozi wa DJ Chi Entertainment, ambaye mnamfahamu ni kutoka huko pande za West, ndiye ameamua kumrejesha tena kwa mara nyingine tena. Kama utakuwa umemiss show ile ambayo angeifanya Efi Nyakabiga, basi hii ndio sama, na ameamua kuwapeleka maeneo ya beach fulani hivi, andaa kaptula fulani hivi ya kupeleka baharini, kisha kiingilio ni pesa ndogo sana, pesa 10,000 kwa regular na 50,000 kwa VIP kwa wale ambao mtakuwa mnataka kuikaa kwenye very important person. Well, hii ni habari njema sana na vile vile tumpa karibu sana mwanamuziki Alikiba kuweza kuja kutoa burudani tena kwa mara nyingine nchini Burundi kwa wale ambao walikuwa wamemiss show ile ambayo ingefanyika Efi Nyakabiga. Tueleze unajiandaa vipi kuweza kutokelezea kwenye tamasha hilo la Alikiba nchini Burundi, kisha subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.